37 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mwanzo 37 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mwanzo 37 mstari wa 3 mpaka wa 4. Naomba ufanye haraka. Nataka ujue ya kwamba wapo maadui wanaonyemelea ndoto za watu. Hata ukilala usiku ukaota umeendesha gari, usikimbilie kuambia watu. Si unanielewa? Umelala usiku ukaota umejenga bonge la ghorofa, usikimbilie kuambia watu. Maana wanaoharibu mambo ya watu ni wanadamu hao hao. Mwanzo, sikiliza Mwanzo 37:4, 3 mpaka 4.
Yes, nasoma kama ilivyoandikwa.
Ehe.
Basi Israeli wakampenda Yusufu.
Naomba usome kwa sauti.
Basi Israeli akampenda Yusufu
Simama hapo kwanza. Biblia inaposema basi Israeli akampenda Yusufu, inamzungumzia Yakobo. Kama unakumbuka Biblia inaposema Yakobo alibadilishwa jina, si ndio? Akaambiwa hautaitwa tena Yakobo, utaitwa nani? Kwa hiyo kwa kuwa ameambiwa ataitwa Israeli, ndiye Yakobo anayezungumziwa hapo. Basi Israeli akampenda Yusufu
kuliko wanao wote,
kuliko wanawe wote.
maana ni wana wa uzee wake.
Maana Yusufu alikuwa mwana wa uzee wake.
Akamfanyia kanzu ndefu.
Akamfanyia kanzu ndefu.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu wote,
Ndugu zake wakaona ya kwamba baba yao anampenda Yusufu kuliko ndugu wote, wakamchukia.
wakamchukia.
Ishia hapo hapo.
Uweza.
Haleluya.
Amen.
Ndugu wa Yusufu walipoona baba yake amemshonea kanzu, Yusufu alikuwa ni mtoto wa uzeeni wa Yakobo. Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho. Ndugu zake, I think wa mwisho au wa katikati, karibia na mwisho alikuwa maana nyuma ya Yusufu kuna Benjamin.
Yes.
Kwa Yusufu alikuwa ni mtoto ambaye baba yake alimpenda sana. Alipompenda akamtengenezea kanzu. Kitendo cha kumtengenezea kanzu, ndugu zake wakakasirika. Ndugu zake walipokasirika wakamchukia sana, Biblia inasema. Haleluya.
Amen.
Waliomchukia Yusufu ni kina nani? Ni ndugu zake, ni kina nani? Kumbe ukiwa na ndoto zako, ukiwa na maono yako, hata ndugu yako wa karibu na wewe usianze kumwamini. Rafiki wa karibu na wewe usianze kumwamini. Usimwamini hata kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nakwenda haraka haraka. Mwanzo 37:5. Yusufu aliposhonewa kanzu tu ikazua balaa.
Yes.
Aliposhonewa kanzu tu na babake, kanzu ikazua balaa.
Yusufu.
Aliyeko rohoni ataelewa ninachoongea. Lakini ukiwa mwilini utakaa mwilini na utaondoka ukiwa mwilini na utaendelea kuwa mwilini. Haleluya.
Amen.
Yusufu aliposhonewa kanzu tu ikazua balaa.
Yes.
Ndugu zake wakamchukia sana, Biblia inasema, na hao ni ndugu zake wa kuzaliwa.
Amen. Naye
Twende Mwanzo 37:5.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Akawaambia, tafadhalini sikilizeni ndoto hii niliyoiota.
Akawaambia, tafadhali Bwana, naomba usikilize ndoto hii niliyoiota.
Tazama, sisi tulikuwa tumefunga
Tazama, tulikuwa tumefunga miganda.
miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama na kutazama miganda yenu ikaanguka,
Mganda wangu ukaondoka na ukasimama, halafu miganda yenu ikaanguka, ikasujudia mganda wa Yusufu.
Yes, ikainamia mbele ya mganda wangu.
Ikainamia mbele ya mganda wangu. Sikiliza,
Ndugu zake wakamwambia,
ndugu zake wakamwambia,
je, kweli wewe waweza kumtumikia sisi?
je, kwa hiyo wewe unaweza kutumiliki sisi wewe? Ndugu wa Yusufu akamuuliza, alipoambia ndoto yangu nimeota, tumeenda kuchuma miganda tukaisimamisha, mganda wangu ukaondoka ukasimama pembeni, halafu miganda yenu yote ikaanguka ikainamia ile miganda.
Yes.
Hapo hapo ndugu zake wakapata tafsiri ya kwamba ipo siku watamtumikia Yusufu.
Yeah.
Wakamuuliza, je, kwa hiyo wewe unamaanisha sisi tutakutumikia? Ndivyo wanavyojiulizaga unapowaeleza ndoto zako. Haleluya!
Amen.
Ndivyo wanavyokuwaga na maswali unapoeleza ndoto zako. Endelea.
Nasi utatutawala sisi?
Na kwa hiyo utatutawala sisi?
Wakazidi kumchukia
Wakazidi kumchukia
kwa ajili ya ndoto yake
kwa ajili ya ile ndoto aliyoiota na maneno anayoyasema.
na maneno yake.
Haleluya!
Amen.
Kwani waliomchukia Yusufu walimchukia kwa ajili ya nini? Ya kula ugali? Walimchukia kwa ajili ya kuomba sana? Nijibu maana unanisikia. Walimchukia kwa ajili ya kuomba sana? Walimchukia kwa sababu yeye ni mzuri? Walimchukia kwa sababu yeye ni mrefu kuliko wao? Walimchukia kwa sababu ya ndoto. Mtu yeyote anaweza akakuchukia kwa ajili ya mipango ulionayo. Mtu yeyote anaweza akakuchukia kwa ajili ya hatua uliyoipiga maishani mwako. Mtu yeyote anaweza akakuchukia kwa ajili ya kule ambako Mungu anakupeleka. Anaweza akaona mbali, akaona Mungu anakupeleka mahali fulani na akatengeneza chuki ya kukuchukia. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya. Unapoeleza mipango yako, mtu anaona mbali kuliko wewe. Unapomwelezea mtu mikakati yako, anaichungulia kwa mbali kuliko wewe unavyoiona. Unapomwelezea mtu habari zako, neema ambayo Mungu ameitengeneza kwenye maisha yako, yeye anaitazama kwa mbali kuliko wewe unavyofikiria. Na anapokuwa anaitazama kwa mbali, ndipo anapokuwa anatengeneza akumalize. Kuwa mjanja na uwe na akili. Acha kutangaza tangaza, acha kusema sema, acha kuamini watu, acha kuamini watu. Uwe mjanja na uwe na akili. Mwambie jirani yako uwe na akili wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo hii boy anaweza akasimama hapa akasema, Bwana, ninamshukuru Mungu, nilipofanya kazi nimepata pesa, ninataka nijenge na mimi nyumba yangu. Wale wote waliokuwa wanamshangilia boy watamgeuka, watakuwa maadui. Haleluya. Kubali ukatae. Unapotangaza mafanikio Bwana, mafanikio ni kitu kingine. Unapotangaza kwamba unataka kupiga hatua, hicho ni kitu kingine. Unapotangaza kwamba una mikakati imeshaanza kufanikiwa, hicho ni kitu kingine. Yule uliyemwamini yule ndiye atakuwa wa kwanza kuhakikisha anaharibu. Haleluya.
Amen.
Uliyemwamini, uliyemwona kwamba huyu ni msiri wangu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Yusufu alipoanza kusema habari zake, ndipo mambo yalipoanza kuharibika. Alipoanza kueleza zile ndoto, mambo yakaharibika. Huko kwingine kote alikaa salama na ndugu zake. Haleluya.
Amen.
Tena walimpenda sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini alipoanza kusema nimeota, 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 na uadui ukazidi kuwa mkubwa. Haleluya. Haleluya. Wale wanaokuchekea sasa hivi watakapokuona unang'ara, ndipo utajua hichi ninachokwambia leo. Haleluya. Watakapoiona hatua yako, ndipo utajua hichi ninachokwambia leo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ha.
Na watu unaowaelezea mambo yako.
Amen.
Kuwa makini sana na watu unaowaelezea.